Marekani inatarajia kwamba Israel itakubali pendekezo la kusitisha mapigano ambalo litaanza kwa kusitishwa kwa uhasama kwa wiki 6 huko Gaza ikiwa Hamas itakubali makubaliano hayo. Kwa mujibu wa msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa John Kirby, mpango huo wa sehemu tatu uliozinduliwa na Rais Joe Biden wiki iliyopita na utajumuisha kuongezeka kwa misaada ya kibinadamu pamoja na kubadilishana baadhi ya mateka kwa wafungwa wa Kipalestina kabla ya kumalizika kwa vita. Hatua hii inafikiwa huku mapigano yakiendelea huko Rafah, eneo linalokumbwa na mashambulizi makali ya anga ya Israel hasa mwishoni mwa juma. Makazi 36 katika eneo la Rafah hakuna watu baada ya wakazi kulazimika kukimbia mapigano, na watu wengine milioni 1.7 wanakadiriwa kuhama makazi yao huko Khan Younis na sehemu za katikati mwa Gaza. Akizungumza na ABC News hapo jana, Kirby anasema kuwa Marekani ilikuwa na kila matarajio kwamba Israel itakubali makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyopendekezwa ikiwa Hamas itakubali. Katika hotuba ya television wiki jana, Bwana Biden alisema kuwa awamu ya pili ya mpango huo, mateka wote waliosalia watarudishwa nyumbani, wakiwemo wanajeshi wa kiume. Usitishaji wa kudumu wa mapigano hasa ungefanyika. Hata hivyo, siku ya Jumamosi, mawaziri wawili wa siasa kali za mrengo wa kulia wa Israel walitishia kujiondoa na kusambaratisha muungano wa serikali ya nchi hiyo ikiwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu atakubali makubaliano hayo. Hii ni TMC Update kimataifa. Mimi ni Okulu Julius.